So time ya Cha Kijani bwana, leo kwenye Cha Kijani tumemcheki moja kati ya producer lakini pia ni muigizaji wa comedy, nazungumzia Kitimtim, si unaendelea hapo, namzungumzia Pili wa Kitimtim au Gladness Kifaluka, lakini watu wengi wanamfahamu kama Pili kwenye Kitimtim, yuko na kina Masantula na watu kama hao. So anachana moja kati ya tukio au matukio ambayo amekuwa akikutana nayo hususan katika kipindi cha ujauzito kwenye kazi.
Mabwende.
Jamani, kama unavyojua comedy ni kitu ambacho nakipenda. As a producer napenda sana kuproduce comedy kwa sababu ni kitu nakipenda, alafu na enjoy kukaa na wasanii vile tuna discuss hichi na hichi, lakini kwa mara ya kwanza nilijikuta naanza kuichukia kazi yangu na sikutegemea. Nahisi hii ni kwa sababu ya masuala ya ujauzito. Nakumbuka kipindi nikiwa mjamzito jamani, ujauzito ule umenitesa mimi jamani. Tumeenda location, tumefika location, mimi hapa sitaki tena kushuti, alafu tulikuwa tukienda natamani nivae kigauni kinanibana, yaani kinanibana kile kitumbo kinachomeka mbele chwa kama kipipa, kama kiparachichi fulani, yaani nibanwe, nivae gauni nibanwe, ndo ninachokipenda. Nikifika location sasa nilikuwa very emotional, naanza kulia, namkumbatia Zunde, nalia, namwambia maisha ni magumu, dada yenu ndo nimeisha. Yaani ilikuwa ndo mambo hayo. Sasa changamoto inakuja, hawawezi kushuti kwa sababu mimi ndo natakiwa niwaambie jamani, tufanye hivi tufanye hivi, mimi ndo na schedule. Kwa hiyo wanakaa kimya, wanakaa chini, wanasubiri nilie, we nimalize niwe sawa, niletewe kinywaji. Sasa inategemea siku hiyo nataka nini, mtoto anataka nini. Mtoto kama anataka kilevi, haya. Kama anataka mambo ya juisi, lazima kitafutwe, na niletee mtu mmoja tu, Masantula. Masantula asipoleta kinywaji, basi siku hiyo ni balaa. Kwa hiyo ikawa inanipa changamoto, nachelewa kupeleka vipindi, nachelewa shooting, nachelewa editing. Kwa hiyo ikawa ina changamoto. Lakini swala la kulia, nalia kama mjinga. Basi wananiambia bosi, vaa basi nani hata traki, unajua unambana mtoto, kwa watu ambao wana experience ya mambo haya. Mimi sitaki, nataka nivae kigauni kinanibana, yani nichoreke maungo yangu yote. Kwa basi wakawa wanaenda na mimi yani taratibu taratibu, ila kulia, kulia nimelia jamani, swala wakati ni mjamzito nimelia sana. Sasa hivi nimejifungua na najiona kama mjinga, naanza kuwaonea sasa aibu wana Kitimtim kwa sababu sijui nawaangaliaje. Kumbuka mimi ni bosi alafu msanii mwenzao. Sasa yani mpaka wale wafanyakazi wengine wanaona bosi analia kama mjinga. Nimezalilika mimi jamani. Sasa ndugu yangu, nakumbuka kuna siku moja hivi tulikuwa tunashuti. Sasa ile eneo tulikuwa tunashuti, huyo baba akasemaje, sitaki mshuti hapa. Tukamwambia mzee, tunaomba tushuti, ni dakika mbili tu tunaondoka, tunatumia hapa tunaondoka. Baba akaona sijui kwamba tunamlazimisha sisi tukashuti, ndugu yangu akawa anashuti Masantula. Action! Nashangaa Masantula atoki chooni. Action! Masantula atoki chooni. Kwenda tunamkuta Masantula anataka kuanguka chooni, ndugu yangu kajishikilia hivi kama mbuyu unaanguka. Nakwambia tokea saa hiyo tumemtoa Masantula. Masantula ita ita, anatoa tu macho, nakwambia anatumbua macho. Tukaanza kuogopa, tukaanza kusema sijui ndio yale majini ya chooni basi yamemshika au ni yule baba kaongea mambo yake. Masantula haongei. Nilitetemeka nikasema sijui nishaua mtu jamani. Nilitetemeka nikamwambia ndugu yangu tusishuti hapa tuondoke. Kingine nakumbuka wakati niko mjamzito kushuti kila siku, siku ya kwanza day 1 tunaanza kushuti. Imefika kila ikifika saa 6 naanza kulia na kuwa emotional, nalia na nataka tu nilie nimkumbatie Zunde nianze kulia, nalia, naanza kusema jamani maisha magumu, maisha magumu. Yaani kila ikifika mida ya saa 6 saa 7 nikianza kushuti, tunashuti kuanzia asubuhi, ikifika saa 7 namtafuta Zunde alipo, naanza kulia maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Sasa hivi tumemaliza shooting, sijui nitawaangaliaje ndugu zangu. Hope wataelewa kwamba ile ilikuwa ni mimba, ila ilikuwa vituko sana.